Wow, tumeangalia hii video ya Dave. Okay, imeishia. Wacha nianze na pale mwisho, vile imeishia pale ndio tukisonga mbele, vile imeishia pale akisema kuna mtu alimuadvise akisema watu wengine wanaweza kuwa wako na nia mbaya, wale maadui wakikuchangishia pesa wanazifanyia mambo mabaya ndio wanachangisha. But kivyangu mimi vile mimi najua ama vile mimi naelewa, ile pesa ambayo mtu anakupa cash, ile ambayo anakupa cash mkono kwa mkono, hiyo ndio huwa ndio mbaya. Lakini hiyo ingine sasa si itakuwa imepita kwa mikono mingine. Atakuwa hata kama ameifanyia mambo mabaya, itakuwa imeenda kwa M-Pesa, ndio ifike kwa M-Pesa ifanye nini? Ndio iwekwe kwa simu, ndio na wewe utumiwe, ndio tena ifike kwa mkono yako, tena na wewe tena ifike kwa simu yako, ndio withdraw pia itakuwa yani bado still utakuwa tu utakwenda kuchukua pesa kwa duka ambayo haitakuwa ni hiyo. Kuna tofauti ya ile pesa ambayo umetumiwa, kwa sababu huyu hata kama atakuwa ameinenea mabaya ama ameyafanyia mabaya, atakuwa ameifanyia ikiwa nayo kwa mkono, ataenda kwa duka aweke kwa M-Pesa, itakuwa imepita kwa mkono wa mtu wa duka, haije ingie kwa simu yako. Pia ikiingia kwa simu yako, pia wewe utakwenda itoa kwa M-Pesa ingine, itakuwa pia imetoka kwingine, si hiyo. Lakini ile ambayo ni mbaya ni ile imetoka kwa mikono, yani mkono kwa mkono, like anakupatia hapo na hapo, hiyo ndio mbaya. Mi hivyo ndio vile ninavyoelewa. Haya, alafu sasa pia tukiangalia, tukiunganisha dots kuanzia vile Shampe alianza kusema, alisema hiyo siku ndio achukuliwe aende, ule gateman alifanya nini? Alikataa walivyokuwa wakigonga gonga gari ya Dave, aliwaambia hii ni gari ya boss wangu, wacha niingie. Akataka kwenda kumchukua Dave, kwenda kumsignal Dave, akitaka kushika simu, walimpokonya simu na wakamwambia unampigia nani, na wakamchukua. Sasa na anasema gateman alikuwa yomzuia asiingie ndani, na wakati yomjua nani Shampe huwa yofanya kazi, wako na ofisi yao pale pale kwa Dave pale, alizuiliwa kuingia huko ndani na ule nani gateman. Na hapa pia Dave naye anashuku zile za hiyo siku nini Bravo walikuja, ilikuwa ni mchana, ilikuwa ni akuja kwao ni usiku, lakini walikuja na caretaker alikuwa pale na watchman alikuwa pale na watu wameingia wengi na mamask. Imagine. Haya, alafu sasa tukikuja pia tukikumbuka pia hiyo wakati wa Shampe wa kijana nani na wakina Elvis na wakina Chorea kukuja kumuibia Dave, kwa nini? Si walikuwa tu ni hivyo hivyo, waliingia tu huko, walionekana tu. So kuna vile wanashuku ule gateman na hawa goons, kuna kitu kinaendelea pamoja, kwa sababu iwezi kuwa coincidence ya hizo zote ngapi, tatu vile, unaona. Alafu pia ukiangalia ni mara nyingi watu wameenda pale wakimuumiza Dave, wanaingia wakitoka na nini. Mpaka Dave asema alimuuliza kwa nini unaruhusu watu kuingia hivi hivi, akasema si wewe uliyeniandika. Na tumeona story nyingi ambazo unakuta nyumba zingine zinasalitiwa, watu wanasaliti, wenye wanasaliti tenant unakuta ni nani? Ni caretaker. Tuliona hata ile story ilikuwa ya huyo sister ya DCI yule, vile walifanya nini ufunguo, sijui wakachukua ufunguo wakafanya nini, ilikuwa ni caretaker, si ndio? Kuna watu ambao wanafanya mambo kama hayo. Sasa na hiyo ni ile kitu, ndio maana pia naye Mungu akasema my people perish for lack of knowledge, kwa sababu hebu turudishe akili huko nyuma, hapo tu nyuma hii ya Bravo juzi, si alikuwa amemfungia Dave bomb. Thank God Freddy alikuja akafanya nini? Akaitoanisha ikiwa na 7 minutes. Hata nani Freddy akianza kufumble nayo ilikuwa ishahesabu imefika 5. Angalia kenye kingetokea, consequences zenye zingetokea, wangapi wangeumia, including hata na huyo nani mwenyewe pia, huyu nani mwenyewe huyu caretaker angeumia, gateman angeumia, na wakati yeye akiona yuwasaidia, kumbe yuungana na hao watu, wakati angeumizwa, kwa sababu huwezi kumake deal na nini, huwezi kuwa na urafiki na goons kwa sababu hawa hawana akili timamu. Haya, alafu nini tu ni vile itabidi tu nini, itabidi Shampe ampatie Dave nafasi ya ampatie time ya kuheal, kwa sababu saa hii Si rahisi hivyo, kwa sababu Dave hata tunaongea hajampata babake. Kwa hivyo si rahisi hivyo aanze na kumsamehe. Na ukimsikiza Champe vile anasema kule kuishi na magaidi yataka roho, anasikilia hao wazee, si hao wazee huruma, na si yeye peke yake. Tulimsikia pia Njagi akisema the same, akisema Dave umeenda kumwokoa babako, aki huyo babako huyo umeenda huko siku zuri, huko siku zuri. Hata tena juzi akasema sidhani kama hata yuko hai, huko siku zuri. Sasa unaona, and then sasa Champe vile huwa anawaambia, akiwaambia Bravo ni mtu dangerous ama nini na nini, wasimu underestimate vile anavyosema hivyo. Wajua ni vizuri pia kuchukua points ndio ujue utajiami kistyle gani, kwa sababu can you imagine juzi vile Bravo alifanya kwa kumfungia Dave bomb, si mtu wa kucheza. We, hiyo naye ni kali hiyo. Haya, tena ameonyeshwa hii video ya huyu aliyekuwa ametaka kwenda kumuiba Officer Charles kwa nani, akasema huyu ndio ex, huyu ni mbaya huyu, hawa ndio wale washafika stage ya wanakukata shingo, wanakula kichwa. Sasa you can just imagine Charles alikuwa yataka kwenda kufanyiwa nini? Yaani ni Mungu tu, unaona? Yaani ni Mungu tu jamani. Freddy kwenye ulitokea ukakuja kuingilia kwa hii maneno. Mungu tu tena nazidi kukuombea, Mungu akubariki tu zaidi sana sana sana. Sasa hapa ndio unaona Dave, hata Champagne ushukuru Mungu Dave yuaenda akibadilika, yani yuaenda akikomaa, akiwa yani challenges zinamuonesha mambo mengi, anaendelea kuchange. Wewe hata una nafuu, amecheka pale walivyokuuliza ulikuwa na cheo gani huko, na Champagne naye akajibu wewe ulinikuta na nguo ngapi? Sasa Dave akacheka. Shukuru Mungu hata Dave yaweza cheka kidogo na wewe, yani a smile kwa ile neno, ile jibu ulimjibu. Tukirudisha akili nyuma kidogo kwa nani hiyo story ya Ndolo. Do you know vile Dave alikuwa? Dave ni ule mtu ambaye akikuamini sana na akikuamini sana na akuweke rohoni sana, ukimdisappoint utapenda. Akikasirika na wewe, akikuchukia utapenda. Kumbuka hiyo wakati vile alikuwa vitendo vyenye Ndolo alifanya vikampitizia Dave, akapitia yale yote mpaka ndio unaona hata saa hii bonding yao haiwezi kuwa iko, hata kama Ndolo anaweza msaidia kwa mission, but Dave anaona tu hapana, acha tu ikae. Unaona, kwa sababu yani hawaje, ndio unaona bado anamuitaga adui, rafiki adui, kwa sababu yeye ni nature yake, aliumbwa hivyo. Ile ya akishakuamini na akishakupenda ukimdisappoint ndio hivyo. Itachukua muda kwa yeye kukuregesha pale alipokuwa amekuweka. Sasa ndio hivyo. And then pia kitu kingine ambaye nimeona hapa vile Freddy wanasema kuhusu huko kunataka waende kama wamejipanga, waende kama wamejipanga na si urongo. Simulisikia Ofisa Njagi alisema mkitaka kwenda huko muende huko na lori mzima, msiende huko hivi hivi, ati nyinyi mnaenda kwa watu watatu, msiende huko hivyo, muende na lori mzima. Na can you imagine ile wakati wakienda ndio hata nani Ofisa Jared abaki huku nini aje achukuliwe. Ile wakati si mliona kwa video hata Dave alikuwa anashangaa watu wameisha, watu wameenda, watu kwani wamehama. Ni kwa sababu Chorea aliokotana na wake ambao alikuwa ametafuta kama wakina Elvis, wakina nani, akaenda nao. Wakawa wamebaki 50. Si hao wavulana walisema walikuwa wamebaki 50. Sasa na saa hii niko pretty sure ndio wamejipanga vizuri, wameongezeka, wako wengi. Alafu pia kuna hii point ambayo pia Freddy ameongelelea akisema wafans wengine pia nao ni ndugu, ni wako amongst wale goons. Sasa huwa hata wakiingia live wakichangisha wanaona, of which pia aki hiyo nayo ndio ni challenge. Sasa Dave hata anaweza kutumia trick gani ile ya kwamba fans waweze kumsaidia waende mission bila kutaja jina ya kutaja ile ya kwamba ni ofisa wanaenda. Ama trick inaweza kuwa ni vipi sasa? Akishachangisha wasiende like immediately wakae wapumbazi. Wao wakijipanga kama ni hii wiki, wakijua walikuwa wanachangisha jana usiku, kesho ni kama watakuwa. So wakipanga hivyo, kumbe nao wakae kama wiki mbili ndio waende, ama wanaweza fanya nini? Kwa sababu hapa shida ni hiyo pesa ya kulipa wale ofisa ndio waende, na ni lazima Dave akutane nao mtandaoni, aingie live ndio awaongeleshe. Na hawa na watu wengine amongst wale ndio wanachukua information wakipeleka juu, wanaona hata hao goons pia wenyewe wanawatch, wanaona.
Sasa hapo ndio pia naye ndio ni kibarua, kuna challenge hapo. Hapo ndio kuna challenge ingine kali sana sana, yani iko tricky tu vibaya. Ni hiyo tu ndio nimeona watu wangu, na ingine ambaye nimesikia ambaye pia imeleta point kubwa ni ile Officer Freddy vile amesema ya kwamba wasi record, wataenda lakini hiyo siku hawata record, kwa sababu had it been hawakuwa wana record since then, hii mambo ingekuwa hainge escalate mpaka ifikie pale kwenye ilifikia, kwa sababu walikuwa wakiona na wanajua unyonge wao na wanajua plans zao. Deva akisema hapo na hao wanajua wanapanga hivi, na tena to make the matters worse, si tena wanaleta wale ofisa ambao wataenda kwa hiyo mission, unaona, wataenda kwa hiyo mission. Sasa pia wanawaona, ambapo hata pia wakionekana kwa umbali mtu atajua huyu tulimuona ndio hawa wanakuja kwa mission. Sasa ingekuwa pia hangekuwa naweka like ni hawa, yani anatuambia tu mimi nimepata kama ofisa wa tano ama kama ni wangapi wamepatikana, na siweke sura zao, tuone tu saa ile wako commission, tuone kwa video, ingekuwa ni afadhali kwa wale pia kutokujua, kwa sababu wakisha watch wanajua ni ofisa wangapi wanakuja, washawaona, washajua vile nao wanajipanga. Hiyo pia inaleta challenge nyingine hapa, lakini challenge ni hawa sasa, hiyo pesa kuchangishwa ndio hao ofisa wapatikane. Si unajua pia hawa watakuwa wanasikia, na once wakishasikia ndio wanazidi kujipanga vizuri. Lakini tu pia hakuna kinachomshinda Mungu. Mungu tu ana uwezo wote, na pastor si amewaombea na si ameomba, na Mungu tu atajibu, atajibu tu yale maombi na atawalinda na mambo tu yatakuwa ni sawa. Mimi nimeona hiyo, na ile tu ndio nimeona ni idea mzuri ya Freddy kufikiria wasirekod, kwa sababu hiyo pia huwa inaharibu maneno, kwa sababu unakuta sasa kama wale ambao wameenda commission kule wamewekwa chini, unakuta inaanza kuleta shida. Kama si unaona tu hapo juzi tu ule mmoja mwenye nani aliyeka chini Bravo amefuatilia, akaenda akakufuatilia mpaka ukakuta Jeredi. Hiyo siku hata wakina Freddy wakienda wakiwa wawili, alikuwa ameenda station kwenda kuandikisha, na ni muuni ndiye amefanyiwa hivyo, lakini mpaka inabidi ofisa aandikishe wakati amedili na muuni. Si unaona sasa hapa? Sasa unaona kamera pia ikianza kuoneshana vitu kama hiyo, saa zingine unasikia usimulike pale, unakuta imemulikwa, na once imemulikwa hii itaeditiwa ikatwe hiyo part, unakuta pia hao goons wanazidi kusinywa zaidi. Lakini ikifanywa kama haifanyiwi kwa kamera, pia saa zingine tunatamani ndio tuone, lakini pia hapa sasa naye baba ya Dev ndio huyo anatafutwa, na the more ikiendelea pia kushutiwa kuwekwa pale, the more mambo inaendelea kuwa inaleta challenges. Inaleta challenges, unaona sasa, kwa sababu akishaona mtu wao amewekwa chini, utakuta sasa pia mwenye mtu wao anaanza kuja kuclaim. Haya, hawaangalii huko kwingine kama huyo mtu wao alifanya makosa gani. Kama hii ya kina brother Rashidi. Huyu Rashidi wanakuja, brother Rashidi wanakuja wanalalamika, lakini hawaangalii kwa hiyo video kama ndugu yao ndio alikuwa mtundu, ndio alikuwa hasikii, aliyatafuta mwenyewe. Ndio hivyo sasa, ndio hivyo tu sasa, itabidi Deva avumilie na pia sisi itabidi tuvumilie, maanake tungependa sana kuona sana vile kunaendelea, tukizidi kuwatia kwa maombi, lakini haitawezekana kurekod kwa hiyo mission kwa sababu haitawezekana. Hapo pia saa zingine ni naona ni sawa tu, sijui kama nyinyi watu wangu mnaonaje hapo. Tungetamani sana tuone, lakini for security reasons na kurahisisha maneno itabidi wasifanye hivyo. Jamani watu wangu, simlale salama na si ninawapenda. Alafu simsubscribe tu hapo, alafu tena mlike video na mcomment hapo, na nyinyi mnaonaje vile amefanya na Freddy, mnaona amehandle hii mambo aje? Mimi aki mimi nafurahi vile mwanzo tu alitia tu, amejaribu tu kucheza hii mchezo ya kuweka Charles kwa security ya kuwa sawa. Awi, inanijaza roho yangu, inasikia vizuri sana. Ni sawa tu, mlale salama.